Hi ladies and gentlemen, welcome back to Joyce Ngeli TV. Guys, sikuwa nataka kuongea historia ya Rosie bana, but mi imefanya tu imenibidi tu niongee kuhusu historia ya Rosie juu historia ya Rosie ni one of the stories that tumekuwa tukiongelelea huku kwa mitandao. Wale watu tumekuwa tulishaifanya Gulf, kama mimi ni ex Gulf, as you know me, na wapeanga story of what goes on in Gulf country. Kuna hii story ya Rosie huyu mwenye amekufia Nakuru. Inasemekana ya kwamba Rosie alitoka Saudi Arabia juzi, alikuwa na boyfriend, walikuwa wamedate online, mara alikuwa sijui, yani story imekuwa mrefu juu Rosie hakuweza kufika nyumbani after kumaliza contract yake kurudi Kenya after 3 years. Imagine kurudi Kenya. Inasemekana aliweza kupost video yake akiwa sijui ni status aliweka akiwa Ethiopia kaa anakuja, lakini wakati aliland Kenya aliweza kupeana mizigo yake, yani briefcase zenye alikuwa amebeba aliweza kupeana kama mzigo, zikatumwa Kisii. Rosie alikuwa Mkisii, aliweza kupeana zikatumwa Kisii, alituma kama mzigo na yeye akaenda akachukuliwa na taxi, sijui taxi sijui Uber. Aki mambo ni mingi guys, mambo ni mingi but ai, tujaribu tu avoid hiyo mambo ni mingi. Aliweza kuchukuliwa na taxi akapelekwa sijui akaenda kumeet boyfriend yake Nakuru, sijui kutoka after kumeet boyfriend yake Nakuru, sijui boyfriend alimuua, alipatikana amekufa, alipatikana ako mochari, sijulikani ni boyfriend alimuua ama ni huyo mwenye wa taxi. So guys, huwezi jua nani alimuua. We, mambo ni mingi, mambo ni mingi, mambo ni mingi sana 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 sana. Guys, to avoid hiyo. Wenye mnafanya kazi Gulf waki, si watu tunawaombea, tunaombeanga mazuri. Vile sisi tulifanya kazi tukamaliza tukarudi nyumbani. Si tunaombanga mfanye kazi mrudi nyumbani guys. Story kama hizo hatufurahii kuzitangaza hapa. But sasa wacha ikue mfano kwa wale watu wenye wako huko. Usifanye kitu kama hiyo. Ukitoka Gulf make sure umefika nyumbani, umemeet watoto wako, umemeet wazazi wako. Yaani hakuna kitu mbaya kama hiyo kusikia ati mtu alitoka Gulf kufika Kenya. Yaani umeland Kenya unakuja kumeet boyfriend. Haijalishi mmepatana online, haijalishi alikuanga boyfriend wako before uende huko. My friend, boyfriend ni yako na maana kushinda watoto wako. Boyfriend na watoto wako nani wa muhimu? Unafaa ukifika uende uone haki. Watoto wengine haki mimi naoneanga huruma juu wazazi wenye wamewazaa kama ni hiyo ni kama hatutumii akili. Juu sasa utaweka mwanaume mbele aje utoke huko all the way Gulf country. Umeenda umemaliza 3 years. It doesn't matter ulikuwa unawasaidia watoto ama hukuwa unawasaidia, but guys, hey, utakuja aje uweke mwanaume mbele ati umeland Kenya, umeenda kumeet boyfriend. Mwisho boyfriend anakuua hata kabla hujafika kuona watoto wako haki. Yaani umefanya kazi Gulf hiyo miaka yote hakuna kitu imekufanyikia, uko tu mzima, umefika kwa nchi yako ukiwa mzima, alafu Mkenya mwenzako ukifika hivyo akuue. Mazee, hapana, hapana. Hiyo nayo hiyo sijui inakuanga ni mashetani gani? Tunasema hata ni uchawi juu huyo mchawi mwenye alikuroga ni Mwarabu alikuroga ati ukifika Kenya hivi ukufe. Au hata huwezi elewa guys. Ai mazee, story zingine. Nisikie hiyo story ya Rosie mpaka hata nikashindwa ni nini inaendelea. Story ingine sio mzuri. So guys, tuwajaribu tu avoid vitu kama hizo. Ukimaliza contract, fika nyumbani, ona watoto wako, ona wazazi wako, fika kwenu kwanza. Fika kwenu kwanza ndio ufikiri mambo. Boyfriend lazima utaenda kuona. Huyo mwenye unataka kwenda kuona lazima, na hakuna mwenye anakuja aendangi kumuona. Lazima, lakini boyfriend asifanye ati ufike nyumbani ukose kuona watoto wako. Umefika Kenya hata ama akuda, unajua venye huwa mnadanganywa ati mtu anakuja kukuchukua airport, akupeleke wapi? My friend, nani kufika airport kama hakuna mtu wa familia anaweza kutafutia means za kufika nyumbani, my friend. Ukishafika airport, means za kufika nyumbani ni haraka sana.
Uber zimejaa airport, taxi zimejaa airport, buses zimejaa airport. We tafuta means ufike nyumbani pole pole bila kuwa na haraka yeyote. Kama umevumilia miaka 3, kama umevumilia miaka 3 ni story ya dakika moja. Kama umevumilia miaka 3 bila kukuwa na huyo tunamuita boyfriend ama nani, hizo zingine ni story za jaba. So guys, aki ningewaomba tu, tushaikuwa Gulf tukafanya kazi, na tukiwaambia chenye tunawaambia wenye tuko huku kwa mitandao tunajaribu kuwaambia, mnajaribu mnasikiza, msituone kama sisi ni wafara, sisi ni kama hatujielewi. Inafaa mnasikiza chenye tunawaambia guys. Juu sasa hiyo ni story ya wapi? Hiyo ni story ya wapi? Mtu kutoka Gulf umalize 3 good years ufike Kenya, mtu akuue, mwanaume akuje kukuua. Umeenda umefanya kazi Gulf na nasikia ati alikuwa amemkopesha 40,000 guys. Hey, kuna story hapo zenye hata asieleweki. Kuna story asieleweki. Mara alikuwa amekopesha huyo boyfriend 40,000 akakataa kumrudishia. Umemkopesha 40,000 alafu tena umempelekea mwili tena aende tena akaue. Ai, story zingine haki, hata story zingine asileti shangwe kabisa. Haki tujaribu tu avoid kitu kama hiyo kabisa. Unajua shida ndio inatupelekanga huko Gulf. Si hawa wanaume, juu huyo mwanaume si ulimwacha Kenya na hakuna kitu alikusaidia nayo. Huyo mwanaume hakuna kitu alikusaidia nayo kabisa. Shida ilikupata, ilikupiga pesa, ukatafuta pesa kwa hii Kenya yetu, ukatafuta ukakosa, ukafikiria kwenda Gulf. Sasa unaenda Gulf, unarudi Kenya, unakuja kuuliwa na mwanaume au aje sasa? So, vitu zingine zimekupita, Clorox ijakuua huko, yaani vitu mingi. Climate ya huko, ukijua venye huko haki tunatesekanga, mara kunakuwa na baridi, mara kunakuwa na joto, mara sijui climate haipatani na wewe, yani mambo mingi. Yani umesurvive hizo zote hizo hazijakuua. Mwarabu mwenye uko na yeye, mmeishi na yeye vizuri, hajakufanyia chochote. Alafu wewe mwenyewe tu ukuje ujilete Kenya, ukuje kujileta kwa mwanaume guys. Mwanaume akuje kukuua, hata hiyo nayo ni story gani? Okay, tuwezi jua ni mwanaume alimuua, lakini inasemekana ni mwanaume alimuua. Tunajaribu kuchunguza ni nini ilimuua. Kuna wale wanasema alipata accident Nakuru, so huwezi elewa, but story ilikuwa alitoka huko after vile aliland Kenya alikuja kumeet boyfriend. So kifo yake imetokana na huyo mwenye alikuwa amemeet, na ni mtu mwenye alikuwa amemeet ni mtu hata wazazi hawajui. So guys, yani hapo kuna venye hakueleweki. Aki ukimaliza contract, hata kama hutaki kuambia watu wa familia, we kuja fika airport, tumia means zile za kawaida tu kufika nyumbani. Tumia tu means za kawaida kufika nyumbani na ualert wale wenye wako nyumbani una land, ni mna land saa fulani, wajue unakuja. Wajue kama ni wazazi, wajue unakuja. Una land saa ngapi, umefika airport, umepata taxi ama umepata Uber, kitu kama hiyo, ndio in case of anything wakuwe wanajua na wajue wataanzia wapi kufuatilia. Juu hata hiyo story imekuwa ngumu, hata wa familia imeshindwa itafuatilia itaanzia aje. Kama ni story na boyfriend, hakuna boyfriend mwenye walikuwa wanajua, so hata wanashindwa wanaanzia wapi. Ai guys, aki tunajipea wakati.